Natakiwa kutafuta njia nzuri kumaliza hili jambo. Huyu mwanamke anafikiria nini? Haonyeshi kukerwa wala kukwazwa kwa kilichotokea, au kuna kitu kibaya amepanga kunifanyia? Niwe makini, anaweza hata kuniwekea sumu kwenye chakula. Huyu mwanamke ana roho ya ajabu sana, yaani imelala usingizi mzito. Hii hali ni mbaya sana. Mke wangu, mimi naenda kazini. Baadaye basi, sawa? Mke wangu, sina kuongelesha, lakini upo kimya hivyo.
Jamani, si nimekusikia, si uende?
Lakini mai, kiukweli unachofanya ni hata sio vizuri, kwa sababu najaribu kuongea naye kiustaarabu, lakini hata kunijibu basi tu vizuri nashindwa, mke wangu.
Roma, ndugu yangu, kutafuta kote huku nina jambo la muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Hivi ndugu yangu, unafahamu maana ya ushenga?
Nafahamu kwa uchache, japo sina maana pana sana kwenye hilo.
Sasa nikuulize kitu ndugu yangu, mimi nimesimama nafasi ya ushenga katika ndoa yako, na unakumbuka ulikuwa unanisumbua sana kabla hujaoa, na ulikuwa unaniamsha mpaka saa 9 za usiku kuhusiana na kukimbia kule kwa wazazi wako kwenda kutoa taarifa na kupeleka vitu mbalimbali. Lakini inakuwaje leo taarifa yako wewe na mke wako mimi nazipata kwa wakwe zako?
Kaka, kwa kilichotokea ilikuwa ni ngumu sana mimi kukupa taarifa, kwa sababu nilikuwa naona ni bora nikafanya jambo la haraka kuliko kuendelea kukaa nalo moyoni, maana lingeniumiza sana.
Roma, ni jambo gani ambalo ni kubwa zaidi ambalo yani umeshindwa mpaka mimi kuja kunishirikisha, kiasi kwamba mambo yako yote yanayotokea kwenye ndoa yako huaga mstari wa mbele na mimi huwa namba moja kabisa kuniita na tunayasuluhisha? Ni kitu gani ambacho kikubwa wewe kimekufanya mpaka yani ushindwe kunipa taarifa yoyote kiasi kwamba eti umwache mke wako tu na taarifa zako mimi usinipe, waende wakanipe wakwe zako?
Naomba unisamehe sana kwa sababu kilichonikuta mimi nadhani hata wewe ingekutokea hivyo basi ungefanya kwa haraka sana kama nilivyofanya, na ndio maana nimetanguliza samahani kwako. Nimemfumania mke wangu na mwanaume ndani. Ilikuwa ni ngumu sana mimi kuendelea kukaa na hili jambo moyoni, ikiwa hata dini yetu inatuambia mwanamke mzinifu inabidi apewe talaka tatu, tena pasina kusubiri. Kwa hiyo nikaona nisisubiri kwenye hili, Nikaamua kutekeleza kile ambacho dini inatuamrisha.
Pole sana ndugu yangu. Kwa kweli kila mmoja anajua anapokosea. Siwezi kukulaumu. Huenda ukawa una haki moja kwa moja. Lakini kuna jambo la muhimu natakiwa tufanye. Kumbuka kwamba yule kabla hujamuoa tulienda kwa wazazi wake. Kwa hiyo hata hili alilokufanyia japo ni kubwa, lakini hukupaswa kumwacha moja kwa moja akaondoka, isipokuwa ulipaswa wewe tuende pia kwa wazazi wake tukamwache kwa wazazi wake. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuomba twende mimi na wewe kwa wazazi wake. Ikiwezekana kama tuna uwezo wa kumpata kokote alipo tuende naye, au kama ameshatangulia kwa wazazi wake, basi tuungane mimi na wewe mguu kwa mguu, ili tuende pale tukamtue pale.
Lakini talaka imetokea ndani. Sasa mimi niende huko kwa wazazi wake nikafanya nini?
Hapana, hata kama taraka umempea ndani, maneno pia ni taraka, ila ni muhimu twende pale kwa wazazi wake. Hata kama taraka atakuwa ameichana, hana karatasi kudhihirisha kwamba ameachwa, tukifika kwa wazazi wake maneno tu yanatosha ndugu yangu. Lakini ni muhimu zaidi ukaenda pale kwa wazazi wake na ukamtua pale kuliko hivi tulichokifanya, kwa sababu leo hii yule pia ni binadamu. Huenda ukawa wewe umemwacha, alafu yeye amekwenda kwenye mambo yake huko akahangaika, yakamkuta matatizo, akarudi kwa wazazi wake, wazazi wake wakashindwa kumuelewa, kwa sababu wanaamini kabisa wewe ndiyo mmiliki wa yule binti yao. Watakuja wazazi wake wataanza kukulaumu. Yaani ni bora tufanye hivyo ndugu yangu.
Basi sawa, hamna shida. Tulitekeleze tu hilo.
Basi sawa ndugu yangu, kwanza ni pole sana kaka.
Ya poa.
Wenyewe odi Shem, odi.
Karibu shemeji.
Asante saizi.
Salama kwema.
Kwema, lakini si kwema sana.
Kuna shida?
Ah, acha tu shemeji. Samani, huyu bibi alikupigia simu au kafika hapa?
Hapana, hajafika. Vipi, kwani kuna tatizo?
Kiukweli niko na tatizo, lakini sijajua upande wako, labda umejaribu kuongea naye, labda akakuelezea kinachoendelea.
Ni ukweli mimi sijamwona, yaani hata machoni sijamtia kwa kweli, na hajaniambia chochote.
Samani, ingekuwa inawezekana ungempigia simu, ilikuwa ni vyema angefika hapa, tungekuja kuyamaliza.
Hello. Uko wapi? Hebu njoo hapa kwangu mara moja.
Sawa, ngoja nijiandae, nakuja hapo. Haya, sawa. Mambo safi za siku.
Poa, umepoa? Safi tu, mambo vipi?
Safi zatoka siku ile.
Uzima upo?
Jamani, nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Roma.
Ila wewe uliniambia unasafiri, mbona leo nakuona hapa tena?
Ya, nilisema nasafiri. Lakini kuna changamoto zilitokea ndo zilizonisababisha nishindwe kusafiri.
Ah. Moto gani tena?
Ah, Tuligombana, yani ugomvi ulikuwa mkubwa. Na isitoshe anajua yeye ndo amekosea na ni mkosefu haswa, lakini hakutaka kukubali kwa kile kilichotokea. Maana tulifikia hatua alisema yuko tayari arudi kwao. Kwa sasa mimi nikaona isiwe shida, ya nini niendelee kufuga matatizo ndani kwangu? Nikaamua bora nimrudishe. Kwa hiyo ndo changamoto ilionikuta kwa sasa.
Mlifikia huko? Pole.
Ah, shapoa mama.
Ila mi tu nilikuwa natamani tupate muda wa kuongea, tuongee vizuri.
Hilo tu, wala usijali, namba zangu si unazo?
Nilisave kwenye simu yangu.
Basi sawa, hamna shida, utanipigia basi.
Basi sawa, kwa kuwa mi kuna mtu naenda kuonana naye, nikitoka tu nitakucheki.
Unapenda usipopendwa,
Bye.
Haya, poa.
kumbe boya. Wajanja wanaweka sumu, penzi lisiendelee, litokome. Pesa imekuwa adui, tunapokwenda huko mbele tupajui, yani kabisa imejenga uadui. Hii.
Ehe, dada vipi za hapa?
Nzuri za huko utokako. Nzuri za huko.
Ah, salama, mmenitoa hai hai, yaani huko nimetoka na sema siku kuna tatizo gani?
Maana nimekuita hapa mdogo wangu. Naona kaja shemeji yangu hai hai. Rahisi ana shida. Sasa lakini kila ninapomuuliza anakataa. Na yeye anasubutu kuniambia labda mimi najua. Nikamwambia mimi sijui chochote. Basi mpigie simu mdogo wako. Ndio nimekupigia hapa uje. Nini shida tena?
Yaani dada bwana, mume wangu katoka asubuhi kaniaga naenda kazini. Kwa hiyo mimi hapa hata sijui lolote, na sisi nyumbani kwetu hatuna tatizo lolote dadangu. Sasa mimi nashangaa unavyoniambia hivyo.
Kiza nikwambie mdogo wangu. Unajua mimi ni mtu mzima eh? Na mimi ndio nimeanza kuliona jua. Hapa panaonekana kuna shida. Sasa basi, mimi shida zenu sitaki kuzijua sana kiundani. Mnaweza mkakaa nyumbani mkaongea mkayamaliza. Mmeziona hizi nyumba hizi? Mmeziona hizi kuta zilizosimama? Humu majumbani kuna mizigo mizito mizito haibebeki. Lakini watu wanakaa, wanazungumza, mambo yanaisha. Ni heshima ya ndoa.
Wewe mume wangu, kwani mimi nawe tumegombana? Wewe umetoka asubuhi tumeongea vizuri tu, unaniaga naenda kazini na mimi nakuitikia ndio.
Mke wangu, yaani hata kama kuna changamoto yoyote, mimi na wewe tumekosana, huyu hapa ni dada yetu, sawa, shemeji yangu. Tatizo lolote anatakiwa tuje tulisolve hapa, sawa.
Wewe sema tu umetaka kumsumbua huyu mama wa watu.
Hebu ngoja kwanza. Wewe nakuona kama mjanja mjanja wewe, maana mimi hata siwaelewi.
Bana dada huyu kaja kusumbua, tuna mapresha yake. Mimi sina shida yoyote, na kama ikitokea tuna shida basi tutaenda nyumbani kuyaongea. Sidhani kama kuna kitu kikubwa mpaka aje akushirikishe na wewe. Kwanza mimi imenitoa huko yani hai hai, nimetoka na mapresha, najua huko kuna shida gani sijui. Eti dada, acha sisi twenzetu. Pia tuondoke. Au wewe bado upo?
Hapana, nahitaji kwenda nyumbani mwenyewe, nataka nikapumzike.
Ah, dada bwana, kwa heri bwana, tuondoke bwana. Kwani nini?
Ah, karibuni, nawatakia kila la heri katika ndoa yenu.
Shem, ah, sawa.
Haya.
Aya, karibu shemeji yangu, karibu sana. Kubwa ya Musa.
Sasa hapa sikia. Mimi leo nilikuwa na safari zangu naelekea huko. Kwa hiyo ulisema unaenda nyumbani kupumzika, si ndio?
Lakini mke wangu, angalia hata muda wenyewe. Sasa tungeenda wote nyumbani.
Samahani, shika funguo yako hiyo. Tutaonana baada ya kutoka ninapoenda. Mwanaume atakuomba nafasi ya kukaa karibu yako. Ukimpa hiyo nafasi atataka kukukumbatia. Akikukumbatia atakubana, na akikubana utakosa nafasi ya kupumua vizuri. Hapo utaanza kuishi kwa hofu ya kifo.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi. Oh, mimi, ah, mimi, mimi, oh. Anataka niteke kwa visa visa na vishawishi vingi, mke wangu nyumbani patashika, hapo ndo anafosi ashinde, anafosi ashinde, ashinde, anafosi ashinde. Anang'ang'ana nipe analalamika, shemeji anataka vingie, so kama siwezi naogopa, ausome umeumbwa na haya, umeumbwa na haya, uso umeumbwa na haya, umeumbwa na haya, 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 haya.
Haya ni makosa yangu. Mke wangu hakuwa na matendo haya kabla. Sasa jamani, hata kama nimekosea, lakini hapaswi kunisahisha kwa kufanya makosa kama nilofanya mimi. Hii sio sawa, au ndio ubaya ubwela jamani? Ah!
Mbona unatibu tibu tibu, unaharibu mpango wangu. Sambono unachimbua chimbu chimbu, wataka kuivunja ndoa yangu. Awe ndoa yangu, usivunje ndoa yangu wewe, ndoa yangu naipenda mimi, ndoa yangu.